Jamani, una kifua kizuri.
24 hours.
Yaani hapa ndo napokupendea. Yaani leo nataka nikuonyeshe mahaba ambayo hujawahi kuyaona tangu uzaliwe.
Navua.
Vua baba. Hatimaye kavua. Tayari baby. Finish. Aviola, mbona unanitazama usoni? Umeniambia nivue nguo, nimeshaula, nimetoa nguo zote, imebaki boxer tu. Sasa usinishangae usoni, give me something fit. Hapana, sio kwamba nakutazama tu bure bure baby. Nakutafutia timing hivyo, nianzie wapi? Yaani hapa najiuliza, nianzie wapi? Kitandani, uvunguni au hapa hapa niliposimama? Maana si unajua kwamba mimi ni Mdigo, lakini una habari hiyo kwamba mimi ni Mdigo? Ala, kumbe Mdigo. Aisee, kama Mdigo basi leo uwanja wa moto. Wadigo wamenyimwa mifupa kiunoni. Wana mifupa viuno vyao ni laini kupitiliza. Lakini una habari kwamba na mimi ni Mshambaa? Mimi ni Mshambaa. Basi, kumbe tumekutana wote wa Tanga. Sema kimeumana.
Kimeumana.
Sema kimeumana.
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 Sasa ndo najiuliza maswali baba, uniambie. Nianzie wapi? Hapo kitandani, uvunguni, sakafuni au hapa hapa niliposimama? Ndo niambie nianzie wapi baba? Anjia wapi? Anjia sakafuni, anjia sakafuni, uvunguni. Anjia juu ya meza. Ko? Meza hamna baba. Tungeanzia mezani lakini meza hamna kababa. Labda sijui. Au tuanzie sakafuni. Tuanzie uvunguni. Hata sielewi tuanzie wapi. Hebu amka kwanza, njoo nifuate mimi hapa.
Nije hapo.
Amka njoo tuanzie hapa hapa niliposimama.
Tatizo lako ni moja dada yangu Bi Kachala.
Tatizo gani?
Hivi unadhani sijakuona ulichokuwa unamfanyia yule kibwengo? Nimekuona kwa macho yangu mawili.
Unajua mimi sikuelewi Matonya, unamaanisha kitu gani? Tatizo gani? Kuna tatizo pale limetokea. Tulienda kuwapa pesa zao, wale wamefanya kazi yao vizuri, tumemalizana nao. Sasa unachosema kwamba eti umeniona nilikuwa nafanya nini?
Haya, wewe unanifanya mimi kipofu? Nimekuona kwa macho yangu mawili. Sasa mimi nikuonye tu dada yangu. Yule si binadamu, ni kibwengo kama vibwengo wengine. Chunga na wale tumejuana nao kwa sababu ya kazi tu na si mambo mengine.
Wewe sema tu unataka kuanzisha mada zisizokuwa na msingi hapa. Unataka kuanzisha vitu vipi ambavyo havina maana yoyote ile. Sasa nimefanya nini pale? Mimi sioni kitu kibaya nilichokifanya pale.
Apeche, sijui Apeche, sijui Apollo amefanya kazi yetu vizuri tu, hongera zake. Na tumemlipa pesa, sio bure. Alikuwa anafanya kazi kwa ujira wa pesa. Sasa tumeenda kumlipa pesa zake, lakini bado unamkea dada. Lile swala la kumshika mashavuni kimahaba Apweche Apollo limeniuma sana mimi moyoni.
Hebu usinichekeshe Matonya. Hivi unajua unanichekesha we dogo? Unanichekesha sana mdogo wangu. Sasa wewe kinachokuuma ni kipi? Sasa kama mimi, hata kama yule ni kibwengo sijui kiumbe gani cha ajabu, kwani hana haki ya kushikwa mashavuni? Na mimi nimekapenda kale. Sasa nikwambie kwa taarifa yako.
Kwa muonekano gani kalikokuwa nako kale kadungu?
Ule ule.
Dada, unataka kutuletea laana kwenye familia. Mimi nakwambia utatuletea laana. Alafu kwanza kadude kenyewe akajulikani ni jinsia gani. Una uhakika ni kakiume kale?
Bwana we, itajulikana huko mbele ya safari. Nikikutana naye ndo nitakuja kukuambia kwamba ni wa kike au wa kiume. Alafu naomba uwe na heshima. Mimi chaguo langu ni chaguo langu tu Matonya. Huwezi ukanizuia kupenda. Mimi nakwambia mbungo ya yule kibwengo lazima ni lambe. Mimi nishamtaka hivyo. Ni shemeji yako yule, kuwa na heshima. Umesikia wewe?
Okay, anyway, kipenda roho hula nyama mbichi. Mimi sina namna nyingine tena. Kama umependa sawa, hakuna wasiwasi. Mimi tu cha msingi usalama wangu uwepo. Kama umependana na vibwengo, kwa kweli mimi mwenzako ninaohitaji ni usalama wangu. Halafu kwanza tuachane na hiyo mada. Vipi kuhusu yule binti Aviola? Amefanikisha kufanya kazi uliomtuma?
Aviola bado yupo kazini na ameniambia kwamba kukikucha ndo atatupa jibu sahihi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi Matonya. Tayari kakutana na Shemtoi na amemlaghai, ameshampa mipombe, ni bado kumaliza tu kazi. Atamaliza kazi vizuri kabisa, sina wasiwasi naye. Ndio maana mimi nina furaha. Furaha yangu mimi niliyokuwa nayo ni kwamba sina kesi tena. Kesho naenda mahakamani, najua sitakuta mlalamika yoyote yule yupo pale.
Aha, okay, sawa. Kama ni hivyo na mimi kidogo hapo utakuwa umenitoa wasiwasi, lakini kuwa makini sana na Apollo dada.
Jamani, sasa mbona mmenizingira? Mmenizingira jamani kama kibaka.
Hata sehemu ya kutolea pumzi sina. Pa kutolea pumzi hupaoni eh? Tolea kwenye kishundu. Wewe huna aibu, hebu kuwa mpole, kaa kimya. Unaongeaje mbele ya wanaume eh? Eti wamekuzunguka unakosa pumzi. Unakosa pumzi, si uhemee kwenye kishundu. Unakumbuka mara ya mwisho nilikuacha hapa na yule babu ukamkimbia, umepitia dirishani. Leo hatoki mtu hapa. Unapimwa UTI na unatibiwa kwa hasira.
Alafu si hivyo tu, apaswa kutuambia huyu kwa marefu na mapana kwa nini apakaza watu UTI tena kwa kujua, afanya makusudi kusudi tu, na anajua watu wafanya kazi pamoja, halafu wote awatia UTI. Tizama, umemtia UTI Kwicho, wantia UTI na mie Ngunga. Saa kule kituo cha polisi abaki nani? Saa leo utatuambia ni nani kakutuma uje ututie UTI?
Unanikodolea macho mimi? Umeulizwa swali na afande, mjibu. Kwa nini wewe binti wewe huna aibu kupakaza UTI mababu? Mababu kede kede nimewatibu hapa UTI na wote wanalalamika ni wewe. Halafu pia umekuja kutia UTI hadi watumishi wa serikali hawa maaskari wa watu. Tena wote wawili wanafanya kazi pamoja. Hata huoni aibu kwamba huyu na huyu wanajuana? Kwa nini unatembea nao na unawatia UTI unajua? Hebu mjibu, ni ajenda gani uliokuwa nayo we binti? Mimi siwezi kutoa majibu kwa kweli. Mimi kwanza sijisikii huru, unaona kama sijui mnataka kunitoa figo. Hebu bwana, hebu waambie wapishe basi hawa waondoke, tubaki mimi na wewe, labda tunaweza kuongea kidogo tukaelewana. Mate, ushaona unaniweza eh? Unaniweza eh, Stella? Unataka waondoke hao ili unikimbie? Haondoki mtu hapa. Kama umeshindwa kuongea hapa basi kaa kimya. Subiri hapa vipimo vije, utibiwe UTI. Mshenzi mkubwa wewe.
Yaani kwanza hata sipati picha mie. Hivyo vipimo viwahi kuja ili tuone, tushuhudie maajabu ya Musa. Kama tu huyu binti kati ya UTI watu malundorundo, je, yeye atakuwa na UTI ya design gani? Si ajaza sado huyu.
Sado tu peke yake. Sado mbona ndogo Ngunga? Kwa spidi aliyokuwa nayo huyu binti mie nadhani jaba laja. Jaba ndindi ndi alijaza huyu. Kwa sababu si kwa utaalamu ule aliokuwa nao. Dakika mbili tu UTI kamtia mtu. Dakika mbili shwa UTI. Mbungo yake ya ajabu sana. Mbungo yake nini ni huyu?
Mbungo yake ni ya ajabu sana. Alafu huyu wa majibu naye mbona anachelewesha sana? Twataka kuona maajabu ya Musa. Ni UTI majaba mangapi ajaza huyu binti? Lete majibu bwana we, usitake tulegee hapa.
Mi mwenyewe ndo nashangaa hivyo vipimo baba anachukua mwaka mzima. Mbona anachukua muda mrefu jamani? Dr. Sengo imekuwaje? Mwenzetu baba naye amekuwa zulu zulu siku hizi sijui. Ah, we Dr. Sengo, ilo kojo vipi mwenzetu?
Naam dokta.
Mbona unachukua muda mrefu sana?
Nakuja.
Changamka bwana, si tunataka kuja kujionea maajabu ya dunia huko. Kumekucha? Mbona sielewi? Si nilikuwa na binti mrembo sana kupitiliza. Tangu nzaliwe sijawahi kuona binti mrembo kama yule. Yuko wapi? Aviola. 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 Aisee. Kibegi changu kiko wapi? Kibegi kiko wapi? Kibegi! Aviola, rudisha kibegi.